Kwa kirefu sana, na mimi nitazungumza kidogo. Mimi ni mwanamke, nimesimama hapa kwa niaba ya wanawake wengine wote, lakini nimesimama hapa kusema mema na mazuri ambayo Mungu ametujalia kupitia mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nianze kwa kusema Yeremia 31 mstari ule wa 22 unasema, unatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Tazama, Bwana amefanya jambo jema duniani, mwanamke atamuongoza mwanaume. Piga makofi. Nimetanguliza maneno haya ya Mungu, ninajua hakuna awezaye kupinga Biblia wala msahafu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Niwaambieni wanahai, Mwenyezi Mungu ametupa mlinzi wa wanaume na wanawake katika taifa la Tanzania, na sasa maandiko yake yametimia. Huyu si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetabiriwa kwenye Biblia, na leo yuko mahali hapa ili tuende tukampe kura za kishindo Oktoba 29. Kuna mtu atapingana na Biblia? Na yasema haya kwa nini? Ishara zinazoonekana mama huyu ametumwa na Mungu ni pale alipopokea kijiti kwenye taharuki kubwa na akafanya mambo mazito. Wakati nimeingia bungeni 2020, tulikuta malalamiko ndani ya bunge na nje ya bunge ya vifo vya mama na watoto. Niwaambieni, ajenda hii ilikuwa imedumu ndani ya bunge zaidi ya miaka 15 ya namna ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Nimesimama hapa kama shuhuda inayotembea kumwakilisha jemadari wa mapambano Dr. Samia Suluhu Hassan. 2021 tulikuwa katika vizazi hai 100,000 walikuwa wanakufa mama na watoto 556. Daktari Samia Suluhu Hassan alikwenda kwa sababu ana utu na huruma. Mwanamke huyu ana huruma. Akakaa chini akasema, mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa wilaya Hai akibeba ujauzito, familia hazilali, mume wake halali, ndugu hawalali, wanajua amebeba kifo. Akakaa chini akapiga hesabu, akarudi akasema, shida sio vifo, shida ni utekelezaji wa ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali. Wakati anaingia kulikuwa kuna vituo vya afya 8,576. Alipiga hesabu akasema, nikiziba gepu huku kwenye afya nitaokoa maisha ya mama aliyekaa hai hapa, nitaokoa maisha ya watoto wetu majemadari wajao. Na niwahakikishie, ndani ya miaka 4.5 Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga vituo 12,867. Hiki ni kitendawili ambacho wengine waliopita walishindwa kukitegua. Na baada ya pale matokeo yaliyotokea mwezi Machi mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Amepata tuzo ya kimataifa. Maana yake imekuwaje? Katika vizazi hai 100,000 sasa hivi vifo ni 404. Twendeni tukapige kura. Mwanamke mwenye huruma aliangalia uhai wetu. Twendeni tukapige kura. Huu ni mzizi ambao ulikuwa hujang'olewa ndani ya miaka 15, ndani ya miaka 4.5 daktari amefuta machozi ya Watanzania. Ninasimama hapa kwa ushahidi, ninasimama kifua mbele nikiwaambia wanawake waliekaa kwenye viti, yupo mwanamke aliyetangulia mbele akisafisha njia.
Tumekuja kutesti mitambo na hapa KIA ratiba rasmi bado haijaanza. Leo tuna testi nini? Niwashukuru sana kwa kuja kushuhudia namna ambavyo tuna testi mitambo. Ninaomba niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kata ya KIA, wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kunichagua kwa kura nyingi mno za kutosha na kumwagika. Ninawashukuru sana na niwaambie hili ni deni kubwa mmeweka kwenye moyo wangu, asanteni sana. Lakini nawashukuru pia kwa heshima mlionipa ya kuwatumikia kama mbunge wenu miaka 5, asanteni sana. Na bila shaka sijawaangusha, si ndio jamani? Hapa nitaeleza miradi michache ambayo tumeifanya kwa uchache kwa sababu ya muda, lakini tutakapokuja kwa ratiba ya KIA tutapata muda wa kutosha wa kuzungumza kwa undani. Lakini niwashukuru kwa kuniletea hiki kifaa. Hebu njoo mzee, na hiki kingine njoo. Nyie watu wa KIA ni wajanja, haki ya Mungu nyie ni wajanja. Huku mlikuwa mtoa kipara mkamleta. Hii ni mashine kubwa, sio jembe. Sawa, huyu sio jembe, ni mashine kubwa. Kwa sababu jembe haliwezi kulima bila mpini. Sasa hii ni mashine kubwa. Ninawashukuru sana kwa kuniletea diwani mzuri. Lakini pia mkuishia hapo, mkaona asikae peke yake, mkaleta na bi mkubwa. Bi mkubwa oye! Si unaona anafanana fanana Mama Samia eh? Sasa tarehe 29 tuna jambo letu. Tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kwa diwani wa kata ya KIA apate kura za kutosha. Diwani huyo akipata kura za kutosha zinamtengenezea uhalali bi mkubwa hapa kuingia kwenye halmashauri. Lakini na mimi mkanipe kura za kutosha ili nikaseme na Mama Samia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Sina maneno mengi ya kusema hapa. Nina hakika tutampa kura za kutosha. Naomba mkakae.